Walladhina amanu wa amilu salihati lanudkhilannahum fi salihina. Tukiendelea na darasa yetu, tunaunganisha aya yetu ya jana, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Sawa. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Tumeelewana? Jana tuliona kile kipande cha pili cha aya yetu, Mwenyezi Mungu anatuagiza na anatutaka pamoja na ulazima na jukumu letu sisi la kuwatenda wema wazazi wetu, pamoja ya kuwa jambo hilo ni lazima, wazee wetu tuhakikishe wanakuwa katika huduma zetu laila nahara, usiku mchana. Lakini pamoja na hilo ni muda tu pale wanapokuwa hawatushurutizi wala hawatulazimishi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo kumshirikisha. Tukasema hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi, tuachane nao maadamu wanatupitisha njia isiyokuwa ya sawa, basi sisi tubaki katika njia ya sawa sawa ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya tumeona jana, tumeelewana. Nukta tunaongezea leo hii hapa, ikiwa wale ambao tumelazimishwa kuwatenda wema kwa lazima ambao ni wazee wetu, ikiwa Mwenyezi Mungu anasema pale watakapotutaka tuyafanye ya kumuudhi na kumuasi na kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuachane nao. Je, wale ambao si wao? Hii ndio pointi ya leo. Mmenielewa? Tunataka tuunganishe hapo tupate aya ndogo. Leo darasa haitakuwa ndefu sana kutokana na hayo yaliyokuwa mbele yetu insha Allah. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hata hawa wazee wenu niliotaka lazima muwatende wema, ikiwa watawatoa katika njia msiwasikilize, msiwatii. Je, wale ambao sio hao? Je, mtoto akakutaka kwa mapenzi yako kwa mwanao akataka akutoe sasa katika njia ya sawa, nafasi yake ikoje? Ikiwa yule wa juu Mwenyezi Mungu anasema usimtii, je, wa chini yako ambaye ni mtoto wako? Leo kuna watu wengi sana wanatolewa katika njia ya sawasawa na watoto wao. Utamuona kabisa huyu anavyoishi anambenga benga. Unajua kubenga benga? Ni kumchunga na kumrakibu mtoto wake kwamba sije nikamuudhi mtoto bwana, msije, umekosea, sije nikamuudhi mke wangu, umekosea. Kama ni mwanamke naye, nisije nikamuudhi mume wangu, umekosea. Kama ni watu wa maskani yako usiogope, sije nikaudhi kabila langu, watu wangu wa maskani mwenyewe tumezoeana, tunaishi. Leo kuna watu leo wanashindwa kuingia misikitini na kuyafanya mambo ya khairati kwa sababu tu hizbu yake itamuelewaje, yani kikundi chake kitamuelewaje. Si mnanielewa vizuri?
Kuna watu hawaswali kwa sababu tu wale watu wanaofanya nao kazi wote hawataki kuswali. Labda nije wazi zaidi, wataniona mshamba, anaogopa kuonekana mshamba na waliomzunguka, mambo ya kizamani hivi nini. Mswahili, wataniona Mswahili mpaka leo na swali swali. Kaka maskani acheza draft, kisha Allahu akbar, Allahu akbar, asikia adhana, anawatizama nyuso za wale waliomzunguka, watanionaje nikiinuka? Ah, wataniona mie fala hao. Naye anaendelea kucheza draft. Chama changu kitanionaje? Timu yangu itanionaje? Watu wangu watanionaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia mzee wake Abu Talib, silimu babangu, wafa, silimu. Akaambia nataka, lakini Makuraishi wataniona mimi nimemfuata mtoto, nimepoteza. Akafa kwa kuwaogopa waja. La ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, halafu wayattabi ghaira sabilil mu'minin, underline, wayattabi ghaira sabilil mu'minin. Ma huwa aljawab? Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira, wal billah. Mwenyezi Mungu asema yule ambaye ataona uzito, tabu, mashaka kushikamana na haya tulomletea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaona tabu, yani shamba shamba, kisha baadaye akafuata isiyokuwa njia ya waumini kwa kuona haya, huyu nuwalihi matawalla, tunamsukuma na kumwelekeza huko alipoelekea kwa jamaa zake. Hao jamaa zake tutampelekea duniani, tutamwachia. Nuwalihi matawalla, na akija huku wanuslihi jahannama, twamtia motoni, wasaat masira, na mafikio mabaya sana moto. Mungu atukinge na moto jahannam. Nafunga pointi hiyo, usije ukashurutizika na ukajaona haya kuishi kama vile atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuona haya waungwana na watu waliokuzunguka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kujazia jazia pointi hiyo anasema iyakum wal imaa, tahadharini na kufuata fuata, kuigaiga vikundi vikundi hivi mjini kuna nini? Taquluna in ahsana an-nasu ahsanna, mwasema watu wakiishi vyema na sisi tutakuwa wema. Wa in asau asana, na wakiharibu na sisi tutaharibu, kwa sababu kifo cha wengi, mnasemaje? Kifo cha wengi? Hakuna kifo cha wengi harusi, kifo cha wengi ni msiba wa kimbari. Mnajua watu wamekufa wengi alafu harusi. Kifo cha wengi msiba mzito sana, ndio msiba wa kimbari. Watu wengi wamekufa alafu harusi, watu wamekufa wengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal watinu ala anfusikum, jishikeni, alaikum anfusakum, jizuieni. Taquluna in ahsana an-nasu ahsanna wa in asau, sisi tunafanya vizuri tu. Mwenyezi Mungu atujalie, hamna kufatafata mkumbo. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum ila man yukhalil. Anasema siku zote mtu anafuata desturi, bia, culture, maisha ya yule mwendani wake, rafiki wake wa karibu. Siku zote wenda mtu anakwenda kutokana anapokwenda nani? Rafiki yake. Anasema Na mtu atizame nani awe mwendani wake. Sio kila mmoja anafaa kuwa rafiki yako. Mwingine ni rafiki yako lakini anakupotoa. Mmenielewa? Chunguza chunguza, 1 2 3 4 5, huyu ananifaa lakini huyu hanifai. Usiogope kuambiwa anaringa yule, anachagua watu. Nachagua watu wa haki, nachagua watu wa kweli. Umeelewa? Sio kila watu tu. Mbona leo mko kimya sana?
Sallu ala nabi.
Sawa mzee Mogo Mchungu? Sawa. Sawa sawa. So mwana bwana dunia bwana ndio inataka. Nitafanyaje? Dunia ndio inataka. Dunia inatakaje? Dunia yataka utakavyo wewe. Dunia so, yani kila unachokiona ulimwenguni kimeumbwa kumtumikia mwanadamu, kisikutumie wewe. Kila unachokiona, kamera, majamvi, chakula, paka, sijui nani, wote wale Mungu anasema nimekuumbia wewe. Kwa hiyo waendeshe utakavyo wewe kwa namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baba mama watende haki. Wakikuletea gozi gozi upande wa Mungu, ambia sallu ala nabi fakhalli sabilahuma, waachie waende wanavyotaka, wewe unabaki hapa tu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jana tumeyasema sana hayo. Kuna watu maskini mpaka leo wanataka kusema la ilaha illa Allah Muhammadu, lakini akitizama huku usharika wake, huku wazee wake, huku kabila lake, watanionaje hao? Toka huko njoo huku.
Sallu ala nabi.
Unaelewa? Wako wakitusikia hivi wanaelewa kweli kweli. Wakitusikia tunasema haya maneno wanaelewa, tena huenda wao wakaelewa zaidi kuliko sisi tulokaa hapa, lakini nabaki kufuata tu. Ya Rabbi, mimi nikienda hivi mzee Pius ataniambiaje mimi? Anakwenda na amani yake ile mpaka afa. Sawa. Haya, angalia conjunction ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, anakutajia watu, kwa sababu hapa utakuwa wewe unaogopa kwamba nikiwaacha hawa nani atakuwa mwenzangu? Lipo hilo kwamba mimi nikiwaacha hawa wenzangu ni wakina nani sasa? Ndio wakina Kombo hao. Tizama wenzako, tizama walladhina amanu, na wale walioamini, yani baada ya kuacha tawaghithi wa amilu salihati, na sasa ikawa wanaishi kwa kutenda matendo mazuri. Hawa tunawaingiza wenzao, lanudkhilannahum, tutawaingiza fi salihin, katika kundi la watu wema. Hao ndio wenzenu. Salim Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Acha kabila, acha kuangalia timu, acha kuangalia nationalism, utaifa. Sawa? Acha kuangalia, wewe tizama mtu mwema, huyo ndio mwenzio mahama kana. Yani chagua kundi la watu wema, hata kama sio babako, hata kama sio mamako, hata kama sio dadako, hata kama sio nani wako, lakini yeye ni mtu mwema, huyo ndo wakuwa naye. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Tuseme ni inshallah. Ukiliona kundi la watu wema lapita kule, ungana nao. Kuna mtu mmoja wakati tunasoma ilmu al-adab wa ilmu al-akhlaq, na wakati mwingine inakuja mifano hiyo watu wanaosoma mambo ya lugha, kuna msemo mashuhuri wanasema hivi: kunibna man shi'ta, kunibna man shi'ta waktasib adaba, alafu yughnika mahmuduhu ani nasabi. Kuwa au iwa mwana mtoto wa yoyote, usijali we babako ni nani, lakini wewe chunga Uislamu. Ndio waktasib adaba. Al-adab bi maana chunga wema, chunga Uislamu. Hicho Yughnika mahmudu, sifa za Uislamu zitakutosha wewe, ani nasab, kuliko ukoo. Usiogope babako ni nani, si huko ndo kama tulivyosema juzi na jana, ni utaratibu tu Allah subhanahu wa ta'ala ameupanga wa uzawa. Huyu azaliwe na yule, huyu azaliwe vipi, vitu hivyo. Kuna duniani kuna baadhi ya vitu mtu huwezi kujichagulia, unajikuta tu ushachaguliwa na nani? Na Allah, kwamba hivi babangu awe nani, usijali, wala usisikitike, huyo huyo ndo babako, hata kama unamuona sio, kwa sababu hujichagulia. Aliyokuchaguza nani? Mungu ndo kapanga, mimi nizaliwe na mzee Alhadi, mzee Alhadi azaliwe na mzee Omari, mzee Omari azaliwe na mzee Salum, mzee Salum, Mungu kapanga ile.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wewe cha kuchunga, tushazaliwa sasa tuwe Waislamu, inatosha. Sasa mzee wenyewe huyu ndo babangu, vikanzu vikanzu, usiangalie vikanzu vyake wala kijimwili chake. Maana kuna mtu mwingine babake viguu vyembamba ndo babake huyo, yaani akija mbele miguu inakwenda hivi. Sasa huyu ndo baba anakuja. Usiangalie, ni Muislamu ya kutosha.
Sallu ala nabi.
Huyu anakutosha sana kuliko yule baba gentleman, piga suti na nini na, lakini hana Uislamu, huyu hakufai. Mnanielewa huko au bado? Katika uzawa si kitu sana. Mtizame mmoja katika manabii mkubwa kabisa ambaye ni nani? Nuhu. Nuhu watu wake walimkataa, akiwemo mtoto wake. Waqala rabbi inna ibni min ahli, waqala rabbi inna ibni. Wakati Mungu kamwambia tengeneza jahazi likamilike, kwa sababu si umeomba mimi niombe ni wa ndoo yao. Rabbi la tadhari ala al-ardi min al-kafirina. Si umesema nisiache mtu tena, dayara kwa wizani huo, dayara rabbi la tadhari ala al-ardi min al-kafirina, si umenitaka nifanye jambo hilo? Tafanya, nitaua wote. Sasa kabla sijafanya jambo hilo, tengeza jahazi, kwa sababu nakuja naleta tufani, naleta mafuriko dunia nzima. Kisha likikamilika, waambie wanaotaka waingie humo, asioingia humo wanakwenda na maji. Msemo wa kwenda na maji hapo ndio ulipoasisiwa. Wewe unaona umeasisiwa Kariakoo.
Sallu ala nabi.
Asiyeingia humo anakwenda na maji. Tena katika kila kiumbe chukua mbea mbea, chura mchukue jike dume, panya jike dume, kunguni jike dume, watu jike dume, sababu nataka kuanzisha mambo mapya. Ndio maana Nuhu anaitwa Abul Bashari Thani, baada ya Adam, baba wa pili wa dunia ni nani? Kwa sababu dunia ilikufa yote, wakabaki wachache tu pale. Katika kupokea pokea watu hivi, akamwambia mwanawe, ya bunayya arkab ma'ana, mwanangu panda na misisi katika hili jahazi hili. Akasema baba, mimi sipandi. Kwa nini upandi na wakati anakuja mafuriko makubwa sana? Akasema saawi ila aljabali ya'simni min alma, babangu mimi nitapanda juu ya jabali kule, juu ya mlima ule kule, mafuriko ya alafu litanikinga na maji, maji yatapita chini chini kule hayafiki. Mzee alimwambia la asima leo, leo abaki mtu. Ukipanda hilo jabali lenyewe linangoka leo. Twende mwanangu, twende. Mapenzi baba we, si unajua tunavyopenda watoto wetu eh? Anasema abnauna akbaduna tamshi ala al-ardh, watoto wetu ni maini yetu yanatembea ardhini. Yani mapenzi ya mtoto yanakushika ini, uchungu wa mtoto huyu. Anajua Nuhu kitakachotokea ni kitu gani. Kaambia bwana, panda mwanangu, baba we, anamuita majina yote ya mwisha, baba panda, leo hakuna cha jabali wala korongo.
Kitakachobaki ni kile kitakachopanda na sisi katika ile jahazi, mwanangu, twende. Akamwambia baba, wewe nenda, tuachana na mimi. Mimi mjanja, naweza kufyombera. Unajua kufyombera? Kuparamia. Naweza kupanda juu kule ya jabali, nitakaa huko, yaasimuni minal ma, maji hayafiki. Nuhu kwa mapenzi yake, kwa anajua kitakachotokea, akamgeukia Mungu. Mungu, innabni min ahli, na kuomba huyu mtoto ni katika mimi, ni katika hapa. Mungu aliingia direct, so indirect, direct. Akamwambia innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Na kusema innahu nasabun au hasabun, Mungu akata matendo.
Salu ala nabi.
Akamwambia Nuhu, achana naye, huyo si mtoto wako, huyo si mtoto wako. Hakumzaa, hakumzaa. Anayekataa huyo si mtoto wako ni nani? Kwa hiyo na huyo asiyokutii si mtoto wako. Tena mwisho Mungu alimwambia wala takun minal jahilin, usiwe mjinga. Mungu anamwambia mtume wake usiwe, hizo ni fikra za kijinga. Mtu anitaki mimi, wewe unasema mwanangu, inni a'idhuka an takuna minal jahilin, inni mimi nakuwa waidhi usiwe katika wajinga. Twende, achana naye. Alikufa akufa kafa, we mng'ang'anie tu huyo, utakwenda naye mpaka jela.
Salu ala nabi.
Fanya juhudi kuhusu mtoto wako, fanya juhudi Ramadhani, pambana pambana, mtoto wako mnyoshe. We Hamza, umesikia? Mtoto wako ni yule unaokwenda naye pamoja kwa Mungu. Aliyekataa, innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Iyaka. Kwa hiyo walladhina amanu, ama wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakafanya mema. Vitu vikubwa ni vingapi? Al-iman wal amal. Uislamu ni matendo, imani na matendo. Sawa? Hawa la nudkhilannahum fi salihin, tutawaingiza katika kundi la watu wema. Fi dharfiyatun zamaniyatun makaniyatun hinama la ta'rifu ila aina tadhhabu. Sasa ni lazima uwe na japo mpaka hujui unakwenda wapi, sio hela huyo. Huyo anaitwa spiritual leader, mtu wako atakayekuongoza katika mambo ya kiroho. Absarana ya rabbal alamin. Afu anakupata huyu si nahodha wa nini, huyu ndio mkuu wa ile idara ile, yani umeona huyu hapa ndio yuko kule bandarini, mizigo yote huyu. Mimi nakusikiliza, nataka uniambie huyu tukifa atatuosha nani? Unaye kwenu? Au ndio ukifa unapelekwa mwenye mkuu, unaangojea wale watu wakuja kukuzika, kukuosha, alafu wao nyinyi wanakutoeni nje, kwa sababu mwenyewe mshatoka nje. Mshatoka nje, wao wanacheza dili. Kuna vifaa vyako wewe vikiuzwa watu wapata hela.
Salu ala nabi.
Shauri yako ukimkosa huko ukakatwe katwe na nii zako hizo. Hivi mnanisikia? Au nasema sema tu? Darasa muhimu na sasa leo haiwi ndefu. Ndio Qur'ani inatakiwa isomeshwe hivi, usipite tu. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Kitu. Nyumba zetu tunataka tuwapate watu wote wa kidunia. Mtu wa kiroho katika watoto wetu tukifa atakayetuchukua sisi nani? Atakayehakikisha anaanza kukuandaa wewe tangu roho imetoka mpaka anakustiri kaburini nani? Nani unaye? Atakayeweza kuuteremsha moyo wako kwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah wakati roho yako inatoka nani? Maanake watu wengi tunakufa mahospitali, tunakufa majumbani. Unamuona mzee anakufa baada ya kumlakinia la ilaha illa Allah, baba kula, kunywa, kunywa, baba usife, unatuachia nani sisi? Sio maneno ya kuambiwa mtu huyo siku anakufa. Huyu anatakiwa asomewe Qur'ani, alakiniwe la ilaha illa Allah. Kwa sababu mtu akishafika katika sakara anasema ovyo tu.
Wengine wanaanza kusema fulani ananiua, mwingine aseme ananiua, lakini da kufa bwana, pale msikitini pale kuna mtu namdai. Kuna neno man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah. Nani atakaye kulakinia shahada wewe wakati roho inatoka? Nani unaye katika watoto wako? Wakukupeleka hospitali yupo, na kukupasua tumbo wakati ukiambiwa tumbo lina uvimbe yupo, lakini wakuibeba roho akaisogeza minaswalihin, hu nani? Nendeni au twendeni tukalifanya hilo sasa. Kama unamtafuta hero, unamtafuta bingwa katika nyumba, apatikane mtu huyo. Iko siku tunaamka, ukienda kwa daktari akusaidii, kwa mwanasiasa akutajii, hata tajiri akusaidii. Akili yako inataka mtu wa kuisomea Qur'ani, unaye? Ala bi dhikrillah tatmainnu. Kuna watu kwamba ala bi dhikrillah hapa, ala bi dhikrillah, kwa sababu min asma'il Qur'ani adh-dhikru, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. Sasa sisi tunaiteremsha Qur'ani, ndio dhikri. Sasa iko siku wewe kichwa chako hakifai mziki wala advice ya aina yoyote. Siku hiyo kichwa chako kinatakiwa kisikize Qur'ani. Unaye ambaye ushachanganyikiwa sasa, mimi nitaua mtu au nitajiua, atakwambia la la la. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subiri baba, nisikilize kidogo. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Hiyo inateremsha wewe. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Nyewe hapo mnaona roho zenu zinawashuka, uongo uongo, hamjisikii raha hapo.
Sallu ala nabi.
Likulli shay'in lahu qalb. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'an suratu Yasin, na moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Kisha akatoa agizo, faqra'uha inda mautakum, wasomeni wafu wenu. Ikaja khilafu ya wanachuoni, wengine hapa mfu yule kisha kufa, mwingine ndio anakufa sasa, ala makan. Lakini lipo agizo la mtu kusomewa Qur'ani akiwa hai au kafa. Acheni kugombana kugombana. No. Nani atakaye kusomea Qur'ani wakati umeanza kupuzzle? Mwenyezi Mungu atujalie kila alkhair. Kwa hiyo walladhina amanu wa amilu salihati lanudkhilannahum fi salihin. Ndio mmoja katika mitume alisema, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta wa ala walidayya wa an a'mala salihan, kisha mwisho wa adkhilni birahmatika fi salihin. Ni dua maalum. Penda kusema aya hii, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Sawa. Kisha wa adkhilni birahmatika fi salihin. Mungu, nakuomba uniwezeshe kuishukuru neema yako ambayo umenineemesha mimi, lakini pia umewaneemesha wazazi wangu, kisha niwezeshe nifanye mambo mema unayoridhika nayo, lakini nakuomba pia uniingize kwa rehema zako katika kundi la watu wema. Hii ni dua miongoni mwa dua unatakiwa usome kila wakati, ufe fi zumrati salihin, kwa sababu huko kuna wasika alladhina kafaru ila jahannama zumara, wasika alladhina taqaw ila aljannati zumara. Kwa hiyo.